Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nikukaribishe mtazamaji wa BonaTV katika kipindi chako pendwa kabisa cha Kadari. Ni kipindi mahususi kabisa tulichokuandalia kwa lengo ama dhumuni la kukufunza wewe katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa nasaha na mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kipindi ambacho hugusia falsafa na hekima ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Utakuwa nami Sara Matongo pamoja na Ustadhi Mohamed Musa.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Salatan tukhrijuna bi min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril ilmi wal fahmi wa tuwadhih lana ma ashkala hatta yufhama innaka antal allamul ghuyub. Baada ya kumshukuru Mungu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu ndani ya kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani na katika maisha yangu yote, na pia namuhusia mtazamaji wa kipindi cha BonaTV kuweza kumcha Mwenyezi Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na katika miezi mingine yoyote.
Basi mtazamaji wa BonaTV, na imani kwamba umejifunza mengi tangia hapo awali tulipoanza siku ya kwanza mpaka leo katika kipindi chetu bora kabisa cha Kadari. Na moja kwa moja leo tupo hapa kwa ajili ya kuangazia ama kujifunza ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tupo na ustadhi atatufahamisha ama atatufunza kwa uelewa wake ili mimi na wewe tupate kuelewa ama kujifunza na kujua ni nini ubora wa mwezi wa Ramadhani.
Na ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mmefaradhishiwa kwenu kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama kutiba alal ladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa nyumati zilizopita, la'allakum tattaqun, ili muweze kuwa wacha Mungu. Aya hii ni relevant authority, ni nukta ya muhimu ya kushika katika kuelezea ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani pana vitu ambavyo vinafanya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa ni bora zaidi. Kwanza tulitaja kule nyuma kwamba nuzulul Qur'anil Karim. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani pana tukio kubwa la kihistoria ambalo limetokea linaufanya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa ni bora zaidi. Na tukio lenyewe sio lingine isipokuwa ni kuteremka kwa aya tukufu za Qur'ani. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa, iqra wa rabbukal akram, alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insanu ma lam ya'lam, ila akhir al aya, paka aya za mwisho. Hizi ndio aya za kwanza kushuka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuja duniani. Ameshushiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa majabalini huko, baada ya kutokewa na Sayyidina Jibril ambaye ni Ruhul Amin, ambaye ni raisi wa malaika wote. Kwa hivyo hii inaelezea kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mbora zaidi. Pia tutakuja kuona huko mbele kuna kitu kinaitwa Lailatul Qadr. Lailatul Qadr imo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo kuwemo na Lailatul Qadr ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna upa ubora zaidi mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu Lailatul Qadr tutakuja kuona mbele zaidi huko kwamba Lailatul Qadr khairum min alfi shahr, ni siku bora zaidi ya miezi 1000. Umenifahamu? Tunazungumzia ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, mtu akifanya jambo la khairati ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na jambo la khairati pia nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani inakuwa sawa? Jibu sio sawa. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani khairati yoyote, jambo lolote la jema au la kheri linalipwa mara 10 zaidi au mara zaidi ya 10 au mara 70 zaidi, umenifahamu, kuliko ndani ya miezi ya kawaida.
Unaweza ukatoa swadaka ndani ya miezi ya kawaida, Mwenyezi Mungu atakulipa swadaka yako, umenifahamu? Lakini ukitoa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani swadaka, ile swadaka inalipwa malipo mengi zaidi kuliko mwezi mtukufu wa kawaida, kuliko miezi ya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni bora zaidi ya miezi mingine. Shahru Ramadhanu fihi hadha unzulul shahru Ramadhan khairum, umenifahamu, ni bora zaidi kuliko miezi mingine. Wallahu a'lam.
Masharti gani ya kuwajibika kufunga?
Vizuri sana, swali ni zuri na litaleta manufaa zaidi kwa watazamaji wa BonaTV.
Asante.
Masharti ya kufunga, kwanza kabisa anatakiwa afunge ambaye ni mtu ni Muislamu. Muislamu ndio anatakiwa kufunga saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mbili, anatakiwa kufunga ni mtu aqilu, yani mtu ambaye ana akili timamu, mumayyiz, akili yake inaweza kufahamu baya na zuri, ndio anatakiwa kufunga, ndio sharti. Hawezi akafunga mtu ambaye ni mwenda wazimu au ana matatizo la kutokwa na akili kwa muda fulani na kupata akili muda fulani. Watu wa sheria wanaita ile temporary insane, wanaita temporary insane.
Sawa, na
Sometimes anakuwa na sound mind, sometimes anakuwa unsound mind. Watu wa sheria wanafahamu. Yaani wakati mwingine anakuwa na akili zake timamu, wakati mwingine zinamtoka. Lakini tupo katika kipindi cha kadari, inna kulla shay'in khalaqnahu bil qadar, ndio tunazungumzia hapa. Nini kadari? Mwezi mtukufu wa Ramadhani.
nikukatishe kidogo ustadhi. Umesema kwamba yule ambaye anatakiwa kufunga Ramadhani yake ni yule ambaye anatambua baya na zuri. Kuna watoto na kuna watoto wanatofautiana uelewa. Kuna mwingine ni mtoto ila anakuwa anajitambua kiasi, ila kutofautisha hili ni baya na hili ni zuri inakuwa inategemea na malezi kutokana na familia zetu. Sasa kwa watoto hapo ni umri gani ambao mtoto anaruhusiwa kuanza kufunga? Maana tunaona hata majumbani kuna watoto ukifika katika familia tofauti unaambiwa yule naye kafunga, yule naye kafunga, ukiangalia ni mdogo kwa umri. Ehe.
Sawa sawa. Swali zuri. Sheria inasema balighun mukallafin. Umenifahamu? Ni mtu ambaye amebaleghe na aliyekalifishwa na sheria. Mukallafin. Sasa kwa nini tunaona katika majumba yetu watoto, mtoto wa miaka 7 anafunga? Umenifahamu? Ni kwamba sheria hairuhusu watoto kufunga, isipokuwa, umenifahamu, kumpa nafasi, umenifahamu, ya kuanza kujifundisha kufunga, kufanya mazoezi. Kuna wengine wanafunga mpaka saa 10 alafu wanafuturu.
Anajifunza.
Umenifahamu? Wengine wanafunga siku 3, wengine 5, wengine wanaenda mpaka 10.
Ndio. Taratibu hivyo hivyo mpaka anakuja kuzoea.
Yani anajifunza, lakini sio lazima. Akisema bana najisikia kufungua,
Njaa unamwachia, sio unamlazimisha kwamba sasa hivi saa 10, mwingine anaona saa 10, bado masaa mawili tu vumilia, sijui nini, ile unakuwa unamuumiza mtoto.
Unamuumiza, haitakiwi. Sheria mukallafin balighun, mtu aliyebaleghe na aliyekalifishwa na sharia. Kwa hivyo tumeona kule namba 1 kwamba ni Muislamu. Kafiri huwezi kufunga, umenifahamu? Mtu ambaye si Muislamu huwezi kufunga. Anaifunga ni Muislamu, aqilun balighun, umenifahamu, mwenye akili timamu na aliyobaleghe, mukallafin, na ambaye anakalifishwa na sharia. Na
Aha, na baada ya kufahamu hapo, mtu akishajua sasa kwamba mimi labda umri huu ndo ninatakiwa nianze kufunga ama rika hili ndo ninatakiwa nianze kufunga. Ehe, hapo hapo labda umfahamishe mtazamaji wa BonaTV ili afahamu na ajue kwamba hii funga ambayo tunaifunga inashika nafasi gani katika Uislamu wetu.
vizuri sana, swali zuri, na nitajitahidi kulijibu kwa elimu yangu ndogo ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia. Anasema buniyal islamu ala khamsa, umejengwa Uislamu kwa mambo matano. Shahadatu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kushuhudia kwanza.
Kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Umenifahamu? Wa anna Muhammadan rasulullah. Umenifahamu? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wake, nabii wake, mtume wake. Hiyo namba moja. Umenifahamu? Pia kusimamisha wa iqami swala. Umenifahamu? Kusimamisha swala. Wa itai zakat, na kutoa zaka, wa saumu Ramadhan. Umenifahamu? Kwa hivyo nafasi wa hajjul bait man istataa ilaihi sabila, na kuhiji, kwenda kuhiji nyumba tukufu ya hija. Umenifahamu? Ndio Uislamu na mambo ya tano, mambo matano: kushuhudia, umenifahamu, kuswali, umenifahamu, kufunga, kutoa zaka na kwenda kuhiji Maka. Sasa je, saumu ipo katika namba gani? Umenifahamu? Nafasi ya saumu iko katika nguzo ya tatu. Umenifahamu? Muislamu wewe ukawa hufungi mwezi wa Ramadhani, maanake umepunguza nguzo. Umenifahamu? Utakuwa umepunguza nguzo ya muhimu katika Uislamu. Hivyo Uislamu wako utakuwa pungufu. Ili Uislamu wako utimie, lazima utimize nguzo tano, na miongoni mwa nguzo tano ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo mwezi mtukufu wa Ramadhani ni katika nguzo ya tatu ya muhimu katika Uislamu. Bunya al-Islamu ala khamsa, umejengwa Uislamu kwa mambo matano. Kwa hivyo ili uwe Muislamu lazima utimize mambo matano. Wabillahi tawfiq, wallahu a'lamu.
Naomba utusaidie kutuambia maana ya itikafu,
Naam, itikaf. Nitajaribu kuifafanua kidogo. Itikafu kwa maana yake ni kwamba pana itikafu mbalimbali, zipo itikafu za aina nyingi. Kuna itikafu manake ni kujitenga kwa Muislamu, kujitenga mbali na watu kwa ajili ya kupata faragha yeye na Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani mtu anajitenga kwa ajili ya kutafuta kurbatillahi. Kurbatillahi ni nini? Kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Umenifahamu? Sasa hii itikafu kwa mfano mwezi wa mtukufu wa Ramadhani hufanywa sana katika kumi la mwisho. Wengi tumezoea katika East Africa kwamba panapoingia kumi la Eid, kumi na nar, watu huenda misikitini kwa ajili ya kukaa itikafu. Umenifahamu? Mtu anafanya itikafu mchana, mwingine ataingia usiku. Umenifahamu? Kwa mujibu wa saa wake. Kuna wengine wafanya biashara wanatuma watu huko, kwa hiyo anasema mimi naingia itikafu asubuhi. Umenifahamu? Na wengine wanasema mimi niko busy sana na kazi, mwajiriwa, itikafu yangu mimi usiku tu. Umenifahamu? Kwa hiyo itikafu manake ni kujitenga mbali, umenifahamu, kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Umenifahamu? Na itikafu hii sio lazima msikitini. Kuna watu wengine wanafanya itikafu wanaenda porini, jangwani. Hii ni itikafu, kuwa karibu na Mwenyezi Mungu.
kwa maana kwamba yani kwanza haitakiwi iwe sehemu ya makelele ama msongamano wa watu, yani ni mtu kutafuta sehemu tulivu ambayo anaweza akawa yeye mwenyewe peke yake kwa lengo ama dhumuni la kuzungumza na Mwenyezi Mungu.
Ya makelele. Naam. Na Mwenyezi Mungu.
Aha, sawa. Hapo sasa nimeweza kuelewa, kwa sababu kumekuwa na sintofahamu nyingi. Huyu unaweza kujua katika watu mkiwa wengi vile, huyu anaweza kaongea la kwake, huyu anaongea la kwake, huyu la kwake, lakini mwisho wa siku unakuja kupata sehemu au unakuja kupata yani ndo neno la mwisho kwamba maana yake halisi ni kitu gani. Ndivyo ambavyo ilivyo kwangu, naamini hata yule ambaye anatazama ni hivyo hivyo, kwa maana umeweza kupata maana kamili ya itikafu, umeweza kuelewa kwamba ni kwa nini watu wanakuwa wanafanya hivi, labda lengo kabisa ambalo mpaka mtu anakuwa anafanya hivyo ni kwa sababu gani?
Lengo hapo ni kurbatillahi. Ni kurbatillahi. Kurbatillahi ni nini? Ni kwamba kujikaribisha na mbele ya Mwenyezi Mungu, kwamba unajitenga na watu, unaenda msikitini, unalala msikitini, unafanya zako ibada nini. Ina maana unajikaribisha, unapiga hatua moja, mbili, tatu kumsogelea Mwenyezi Mungu. Umenifahamu? Na ndio maana watu wanaweka nia zao katika itikafu kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Ndio ni lengo la itikafu. Kuna itikafu zinafanyikana mwezi wa Ramadhani na watu wengine itikafu zingine zinafanyika hata nje ya mwezi wa Ramadhani. Umenifahamu? Lakini sio lazima, lakini kwa sababu tumo ndani ya mwezi wa Ramadhani na kipindi chetu ni kadari, inna kulla shay'in khalaqnahu bil qadar, ndio tunazungumzia hapa itikafu.
Sio lazima ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Itikafu hii tunaizungumzia manake ni itikafu ya Kumi la itiqu minan nar, kuachiliwa na moto. Inapofika Ramadhani ya 20, watu wanakwenda misikitini kukaa itikafu, wanafanya swala za usiku, wanafanya witiri, wanafanya tarawehe, wanafanya qiyamul laili, wanafanya tahajjudi, umenifahamu, katika itikafu hiyo. Lengo ni nini? Umenifahamu? Lengo la kwanza ambao ametangaza Mwenyezi Mungu katika surati al-Baqara, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mmefaradhishiwa kwenu kufunga kama walivyofadhilishiwa nyuma zilizopita. Kwa sababu gani mmefaradhishiwa? La'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu, si ndivyo? Haya, imekuja itqu minan nar, kumi la itqu minan nar, kuachiliwa na moto. Je, itqu minan nar kunafanya watu wafanye nini? Kathratul i'tikaf, wakithirishe itikafu. Kwa hiyo watu wanakwenda msikitini kukaa itikafu, lengo lao ni nini? Takarubi ila Allahi, takarubi ila Allahi, kumsogelea Mwenyezi Mungu, kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu. Wallahu a'lam.
Kwa lengo maalum.
Naam.
Sina budi nikutakie kila la heri mtazamaji wa BonaTV kwa muda wako ambao umeutenga kututazama sisi mwanzo mpaka sasa hivi ya Kadari Yetu. Ulikuwa na mimi Sara Matongo pamoja na Ustadhi Mohamed Musa. Ustadhi, naomba tuwaage watazamaji kwa dua.
Alhamdulillahi rabbil alamin, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia wasaa wa kuweza kutatua kuzungumzia masuala fulani haya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam bi fadli subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu